Akujaje DJ mlete. Yeah. Karibu Shemela. Yeah. Twende. Aha. Vigelegele. Ha, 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 ha. Wewe. Twende. Ha, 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 ha. Wewe. Wewe mtoto wewe. Hey. Ha, ha, ha. Ha. Hey. Ha. Wewe mweka chapa gaba. Wewe. Piga vigelegele. Fall in love, fall in love. 'Cause I'm a man for you. Oh yeah. Hapo chacha twende. Aha. Hapo. Hapo. Hey. Hey. Ha ha ha. Hey. Hey. Ha. Kina Maondo piga shangwe. Wageni waalikwa, bibi na mabwana, Mheshimiwa bwana harusi mtarajiwa yuko hapa anamwangalia mtoto huyu Veronica, anasema wewe wewe. Lakini basi mwisho siku hawa ndio ambao watakwenda kuwa mke na mume, yani Mr. and Mrs. Kila mmoja aseme amen. Naomba tumsikie Veronica akimtambulisha shemeji yetu. Karibu.
Basi kaeni kimya mumjue shemeji yenu jamani. Napenda kumtambulisha kwenu usingizi wangu. Usingizi wangu. Hujasikia? Usingizi wangu. Anaitwa Innocent Philip Maondo.
Katoto hodari, hodari wa mapenzi, jamani hodari, hodari wa mapenzi, hodari.
Nakupenda sana baby.
Nakupendaga pia.
Wenye wivu wajinyonge leo,
Wajinyonge. Innocent waonyeshe. Hey. Ah. Hey. Wanafanyaje? Hey. Wanafanyaje? Kodo. Kodo. Wenye wivu jamani, mjinyonge, lakini msijinyongee hapa tena, kuna wahehe humu. Naomba mwende nje huko mkamalize shughuli zenu, hatutaki kesi kabisa hapa ndani. Wageni waalikwa, Mr. Innocent yule pale, tupungie mkono wageni waalikwa, chuma hicho, piga makofi mengi na vigelegele. Bro, uko vizuri, uko vizuri kumpata binti mrembo kama huyu, na leo hii anakiri mbele ya hadhara kwamba halali usingizi wake ni wewe. Yaani ukifika tu tayari kama Piltoni. Zee. Sasa baada ya kusikia utambulisho huo, tunaomba je, Una zawadi kwa ajili yake? Anachukua maiki mheshimiwa. Hebu ngoja tuone nini kinaendelea.
Unajua nimetekwa eh? Saa ukitekwa kwa sisi Wahehe, kwa hehe wa ndani wa vijijini kabisa, huwa hatumiliki mitali kunaitwa Ifunda vijijini ndani huko, mjini madoido tu. Huwa haturuhusu bibi harusi kwa sababu yeye tu zawadi tosha. Yaani yeye tu kwangu kumuona ni zawadi tosha. Kwa hiyo kusema yeye aniongezee kitu kingine ananyanyasika, yani yeye tapata tabu sana. Kwa hiyo kwa sababu tunaelekea kumchukua jumla jumla, anayebisha hapa ajikune, ajaribu kujikuna tu kidogo, ajikune. Kwa hiyo mimi natoa zawadi yangu yeye kwake. Pesa za taifa la mbali, ulimwengu mkubwa, maana atajichagulia yeye kama atanunua wanja, atanunua, ataongeza madoido kichwani, ataongeza foundation sijui nini, kwa hiyo ni juu yake. Natoa dola za Kimarekani. Sio shilingi, dola za Kimarekani 500 taslimu. Sio tunazuia zuia tu hapa, hatujaja kubahatisha.
Haya, zinatolewa papa au? Hey! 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 Twende sasa. Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Makofi na vigelegele. Hey! Piga shangwe. Tarara. Pokea begi, pokea begi. Ha. Sasa enda mcheze na shemeji yenu baada ya kufanya hilo balaa. Naomba Wahehe tuanguke kama wote. Twende. Hey. Hey. Wakati huo Vero utamchukua shemeji yetu hapo sasa. Twende. Mwagika. Hey. Hey. Twende. Hey. Piga shangwe. Hii ya kuanguka na kuvaa vesti nimeona leo. Ukiacha wigi hapo mimi sipo. Twende. Hey. Vero, mchukue shemeji, mchukue shemeji. Nendeni mkale, nendeni mkale, nendeni mkale. Got what? Pata nafasi ya kumwaga vizuri. Kama una maneno ya kumwambia wakati unamwaga na kuruhusu, karibu.
Asante. Maneno yangu mengi milioni ni kwamba nampenda sana. Ndugu zangu, nimetekwa. Kwa hiyo ukiona dada yangu, wadogo zangu, mama, rafiki zangu mnaniita nikagoma, au sema niwachukie, sema niwachukie, nawachukia.
Basi piga hagi namna hiyo, piga hagi la kumwaga baby. Jamani, piga vigelegele namna hiyo. Haya, chapa la hapa mheshimiwa. Ah, jamaa katekwa zaidi ya mo.